Yes, kulingana na majira yako ni kusalimu kwa jina la Mungu wetu aliye hai. Kwa majina mimi ninaitwa Ngena Elélwa Wa'énwa. Mimi ni mwalimu wako ambao mara nyingine na mara nyingi ninakuletea yale ambayo Mungu wetu, Mungu wa mababu zetu ameona ni vema kuyaleta kwako, na yataendelea kuja kwa majira na nyakati ambazo zitakazoamuriwa na Mungu. Miongoni mwa mambo mengi ambayo ninayo, ambayo ningetamani sana uwe nayo, ni ile taarifa ya mambo saba magumu kuelewa duniani. Mambo saba magumu kuelewa duniani. Habari hizi naomba uzipeleke kwa watu wengine ambao pia wangetamani kuelewa ni mambo gani ambayo ni magumu sana kuelewa ili waweze kuelewa. Na ikiwa tayari umekwisha kuelewa, endelea kuelewesha na watu wengine kama jinsi ninavyoendelea kukuelewesha leo. Mambo saba magumu kuelewa duniani ni yapi? Jambo la kwanza ni nchi. Nchi ni jambo moja ambalo limekuwa ngumu sana kuelewa. Nchi inayoitwa nchi yangu. Nchi yako ni ipi? Kumbuka ya kwamba nchi, kitu kinachoitwa nchi yangu, ndiyo agano la Mungu na mababu zangu. Nchi yako lazima iwe agano lililofanywa kati ya Mungu na mababu zako. Hakuna ile itakayoitwa nchi yako ambayo haikujengwa juu ya msingi wa agano la Mungu aliyeumba mbingu na nchi na mababu zako. Leo kumekuwepo na matatizo mengi ya nchi. Inawezekana kila mtu akadai ya kwamba hii ni nchi yangu. Inawezekana kila mtu akasema ya kwamba hii ni nchi yangu. Na mahali pengine pote watu wamepewa ruhusa ya kuishi nchini. Haijalishi. Lakini nchi asili yake ile inayoitwa nchi yako ni ile ambayo inatokana na agano lililofanywa kati ya Mungu na mababu zako. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18 unatuthibitishia wazi ya kwamba ile inayoitwa Kanaani ya zamani, ile inayoitwa nchi ya Israeli leo, ni matokeo ya agano la Mungu na mababu zao, ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahim ya kwamba nchi hii nitawapa uzao wako. Usije ukaseme ya kwamba hii ni nchi yangu wakati Mungu hajafanya agano. Hakuna agano lolote linalothibitisha ya kwamba Mungu amefanya agano na mababu zako kwa ajili ya nchi hiyo. Mahali popote ulipo, uwe Ulaya, uwe Afrika, uwe Asia, uwe Australia, uwe sehemu zingine zote, thibitisha wazi ya kwamba ile unaodai ya kwamba ni nchi yako ni ishara au ni matokeo ya agano la Mungu na mababu zako. Jambo la pili, duniani hakuna mtu awaye yote aliye na mamlaka na uwezo wa kumpa mtu nchi. Hayupo. Duniani hakuna dola, mamlaka wala kitu kingine chochote kilicho na uwezo na mamlaka ya kuweza kumpa mtu awaye yote nchi. Hayupo. Awe mkoloni asiwe mkoloni. Isipokuwa nchi mtu anaweza akapewa na Mungu wa mababu zake. Isipokuwa nchi mtu anaweza akapewa na mababu zake. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari ule wa 13. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 13 unasema ya kwamba Yakobo akakutana na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akasema ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na mimi nitakupa nchi hii. Nimeapa, nimeahidi ya kwamba nitakupa nchi hii. Hata wakati huo serikali zilikuwepo, hata wakati huo dola zilikuwepo, hata wakati huo mambo mengine makubwa ambayo yangemuwezesha Yakobo kuwa na nchi ile yalikuwepo. Lakini aliyemthibitishia ya kwamba nchi hii itakuwa ya kwako alikuwa ni Mungu wa mababu zake. Ile unayoita ya kwamba ni nchi yako umepewa na nani? Lazima ujue mtu aliyekupa hiyo unayoita ya kwamba ni nchi yako. Mtu mmoja aliye na dhamana ya kupana nchi ni Mungu wa mababu. Ya kwamba mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimeapa na nimeahidi ya kwamba nitakupa nchi hii.
Jambo ambalo ni gumu kuelewa la pili ni hilo: jinsi gani nchi hii inaweza ikawa ya kwangu? Nchi inatolewa na Mungu wa mababu, ndiye anayetoa nchi kwa mtu. Usije ukalinga sana kwa sababu umepewa nchi na wakoloni, kwamba umepewa nchi sijui na dola gani, kwamba umepewa nchi sijui na mwanajeshi gani. Hakuna mtu aliye na dhamana ya kupana nchi isipokuwa ni Mungu wa mababu. Anasema ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na nitakupa nchi hii. Yakobo alipewa nchi na Mungu wa mababu zake. Jambo la tatu ambalo ni ngumu sana kuelewa duniani ni jinsi gani watu wanaweza wakapata wokovu. Ni jinsi gani watu wanaweza wakaokoka. Swala la wokovu na swala la kuokoka pia limekuwa ni changamoto kubwa. Historia zinazoaminika zinasema kwamba hakuna wokovu unaoweza kupatikana kwa watu walio na matatizo isipokuwa umetoka kwa Mungu wa mababu zao. Isipokuwa umetoka kwa Mungu wa mababu zao. Biblia ni kitabu kinachoaminika na watu wote. Ndiyo maana tunakwenda kukiangalia mara kwa mara, kwa sababu kimeandikwa ili watu waweze kujifunza kupitia kitabu hiki na waweze kutumia historia zilizopita zamani kwa ajili ya mifano. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6, Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 unasema wazi ya kwamba anayeweza kuwaokoa, anayeweza kukomboa watu walio na matatizo ni Mungu wa mababu zao. Ya kwamba aliyeshuka Misri kuja kuwakomboa na kuwatetea alikuwa ni Mungu wa mababu zao. Anasema ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimeyaona mateso na nimesikia kilio, na mimi nimekuja ili niwakomboe. Hakuna wokovu katika mtu mwingine, na wokovu hauwezi ukapatikana sehemu nyingine isipokuwa Mungu wa mababu amekwenda kuona mateso yenu na amekwenda kusikia kilio chenu. Kwa ajili ya matatizo yako wewe unamlilia nani? Ni wapi ambako unakopeleka matatizo yako? Ni nani ambaye umemweka kuwa shahidi wa mateso ulionayo? Muweke Mungu wa mababu zako kuwa shahidi wa mateso ulionayo. Na ikiwa ni kulia, mlilie Mungu wa mababu zako. Ni hapo tu, na ni huyo aliye na dhamana ya mwisho kwa ajili ya wokovu wako. Jambo la nne ambalo ni ngumu sana kulielewa duniani ni jina la Mungu. Jambo la nne ambalo ni ngumu sana kuelewa duniani ni jina la Mungu. Watu wamesema maneno mengi sana juu ya jina la Mungu. Jina la Mungu. Jina la Mungu. Kila mtu amesema kile anachokijua. Lakini tuangalie Biblia tu, ina maelezo yote ambayo yamejitosheleza ili kulijua jina la Mungu. Tatizo hili lilitokea hata kwa Waisraeli hawa, ya kwamba Musa akauliza siku moja, umenituma nitakwenda kuwaambia wewe ni nani? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15, Kutoka 3:14 hadi 15, Mungu anamwambia Musa ya kwamba nenda ukawaambie mimi jina langu mimi ni Mungu wa mababu zao, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndio jina langu. Mimi ni Mungu wa baba zao, ya kwamba mimi niko, ndilo jina langu. Mimi niko. Angalia katika lugha yako, mimi niko maana yake nini? Mimi niko ndilo jina la Mungu wa mababu zako. Anasema ya kwamba uwaambie mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zake, na kwamba jina langu mimi niko. Katika lugha yako, katika mila na desturi zako, mnamuhitaje Mungu? Lile jina ambalo mnaloliita kwao aliitwa mimi niko, ndilo jina lililomtambulisha Mungu wa mababu zake. Kujua jina la Mungu wa mababu zako pia ni changamoto kubwa. Lazima uwaulize wale waliotangulia kabla yako, hivi jina la Mungu aliyeabudiwa na mababu zetu aliitwa nani? Huyo ndiye Mungu wako na huyo ndiye Mungu wa kweli, hakuna mwingine. Anasema ya kwamba mimi niko ndilo jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa Waisraeli. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ambalo ni changamoto kubwa, ni ngumu kuelewa, ni amri ya Mungu. Dunia imeelemewa na mzigo wa kutokujua na kutokuelewa amri ya Mungu. Amri ya Mungu ni ipi? Tumekuwa na amri nyingi na watu wamezungumza maneno mengi kuhusiana na amri ya Mungu. Na watu wamebebeshwa mizigo mikubwa, mizigo iliyo tofauti, ikaitwa ya kwamba ndiyo amri ya Mungu. Jambo la tano Kubwa nzito kuelewa ni amri ya Mungu. Amri ya Mungu ni ipi? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3, amri ya Mungu inasema ya kwamba usiwe na miungu mingine. Usiwe na miungu mingine tofauti na huyo Mungu wako. Hiyo ndiyo amri ya Mungu kwako, kwangu na kwake. Hili limekuwa ni jambo kubwa. Watu wamevishana vishana, wamewekeana wekeana viamri, wakasema ya kwamba hizi ndizo amri za Mungu. Mungu anachokitaka kwetu ni kwamba tusiwe na miungu mingine isipokuwa yule tuliye naye, yule tuliyetangulia naye. Sasa ikitokea ishu ya kwamba ameletwa, amekuja Mungu mwingine, anasema ya kwamba tusiwe na Mungu mwingine. Kila mtu aseme mahali pale alipo ya kwamba mimi sitaki kuwa na Mungu mwingine, kwa sababu mimi nina wa kwangu, mimi nina Mungu ambaye niko naye. Sasa huyo ambaye umemleta ni yupi? Mungu wako hawezi akaletwa na jirani yako. Mungu wako hawezi akaletwa na rafiki yako. Mungu wako hawezi akaletwa na mtu mwingine. Anasema usiwe na Mungu mwingine. Hawezi akakuambia hivyo wakati wewe hauna Mungu. Anajua ya kwamba wewe una Mungu, ndio maana anasema ya kwamba usiwe na Mungu mwingine. Mungu unayetakiwa kuwa naye ni huyo wa kwako. Je, unamjua Mungu wako? Waulize waliozaliwa kabla yako, wakuambie Mungu wao ni nani. Mungu wenu ni nani? Ni yupi? Amri ya Mungu, wala mtu asikudanganye kitu kingine. Amri ya Mungu kwa wanadamu ni kwamba wasiwe na miungu mingine, bali kila mwanadamu hakikisha ya kwamba yule aliye naye ndiye Mungu wake. Hakuna mtu asiye na Mungu. Mungu ni mmoja duniani, naye ametambulikana kwa jinsi na majina tofauti mbele za wanadamu. Wa kwako anaitwaje? Wa kwako ni yupi? Ndiyo huyo huyo. Jambo la sita ambalo ni ngumu sana kuelewa duniani leo, imekuwa changamoto kubwa, ni swala la mafanikio. Jinsi gani tunaweza tukafanikiwa? Jinsi gani mtu anaweza akafanikiwa? Mafanikio umekuwa ni mzigo mkubwa na kitu ambacho watu wengi na watu wote wanakikimbilia, mafanikio. Jinsi gani ninaweza nikafanikiwa? Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 na mstari wa 20, Biblia kama kitabu cha mafundisho kinasema ya kwamba hakuna mafanikio yoyote yatakayofikiwa isipokuwa watu wanakuwa na imani thabiti kwa Mungu wao. Hakuna mafanikio yoyote yatakayofikiwa kwa wanadamu isipokuwa watu wanakuwa na imani iliyo thabiti kwa Mungu wao na wanakuwa na imani kwa manabii waliosimamishwa na Mungu wao. Mambo ya Nyakati ya Wapili sura ya 20 na mstari wa 20 unasema ya kwamba ukitaka kudhibitika hapa duniani, ukitaka kufanikiwa hapa duniani, umwamini Mungu wako. Usimwamini Mungu wa mtu mwingine. Usimwamini Mungu anayeletwa na mtu mwingine. Usimwamini Mungu wa watu wengine. Hapana. Waarabu wamefanikiwa sana duniani. Wazungu wamefanikiwa sana duniani. Wanaamini, wana imani kubwa na Mungu wao. Lakini watu ambao hawajafanikiwa, watu ambao bado wanaendelea kutafuta mafanikio ni watu wa bara la Afrika. Hii ni kwa sababu watu hawa wamepoteza imani yao na Mungu wao, alafu wakajenga imani thabiti kwa Mungu wa watu wengine, wakajenga imani kwa Mungu wa Waarabu, wakajenga imani kwa Mungu wa Wazungu. Hamwezi mkafanikiwa na hakuna mtu atakayefanikiwa wakati hana imani iliyo thabiti na Mungu wake. Anasema katika Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20 ya kwamba mkitaka kudhibitika, mkitaka kufanikiwa, hakikisheni ya kwamba mnaamini Mungu wenu na mnaamini manabii wake waliosimamishwa katikati yenu. Matatizo ya Afrika ni kwamba tumepoteza imani na Mungu wetu, tumepoteza imani na manabii wetu, tumejenga imani kubwa kwa Mungu wa wageni, Mungu wa watu wengine, na tumewaamini sana manabii wa kigeni. Lakini anasema ya kwamba amini Mungu wako na amini manabii wake. Jambo la mwisho kabisa ambalo ni gumu sana kuelewa duniani ni jina la Yesu. Ni Yesu. Mtu anayeitwa Yesu duniani, licha ya kwamba ameonekana kuwa na wafuasi wengi, lakini ni mtu wa kwanza miongoni mwa watu ambaye hajaeleweka na hajajulikana.
Yesu ni nani? Imekuwa changamoto kubwa hapa na pale, ubishi na midahalo hapa na pale. Yesu ni nani? Kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 13. Matendo ya Mitume katika kitabu cha Biblia sura ya 3 na mstari wa 13 unasema ya kwamba Yesu alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa mababu zake. Yesu ni mtu aliyetukuzwa na Mungu wa mababu zake. Yesu alikuwa mtumishi. Yesu ni mtumishi wa Mungu wa mababu zake. Ndiye aliyemtukuza, ndiye aliyemwezesha kufanya miujiza, ndiye aliyemwezesha kufanya kitu chochote alichokifanya. Hata mitume wake wakathibitisha jambo hilo. Petro anathibitisha wazi ya kwamba Yesu, kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zake, ndiye aliyemtukuza mtumishi wake Yesu. Hivi wewe unajua Yesu alikuwa mtumishi wa nani? Sasa cha kushangaza leo ni kwamba wewe ni mtumishi wa Yesu. Wewe unamwamini Yesu, wewe uko pamoja na Yesu. Lakini wewe ndiye mpinzani. Hautaki kusikia habari za Mungu wa mababu, wakati Yesu mwenyewe alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa mababu zake. Hii imekuwaje? Imekaaje hili? Haya ni mambo machache tu ambayo yamekuwa magumu sana kuelewa. Nilifikiri ya kwamba nitumie nafasi na fursa hii ili kukuelewesha. Kuna hili swala la nchi, lazima udhibitishe, ujue wazi ya kwamba nchi unaodai ya kwamba ni nchi yako, thibitishe ya kwamba ndilo ishara ya agano ya Mungu na mababu zako. Hiyo unaodai ya kwamba ni nchi yako, hakikisha ndiyo ishara ya agano kati ya Mungu na mababu zako. Na nikuthibitishia wazi ya kwamba ulimwenguni kote hakuna mtu aliye na dhamana ya kumpa mtu nchi, ya kumpa mtu nchi na kumfanya mtu kuwa raia wa eneo, isipokuwa ni Mungu wa mababu. Ya kwamba Yakobo alipewa nchi na Mungu wa mababu zake. Na wewe wakati unapoendelea kuhangaika kwa ajili ya nchi, hakuna mtu mwingine wa kumlilia. Wakati unaendelea kuhangaika kwa ajili ya eneo la kukaa, hakuna mtu wa kulilia. Mlilie Mungu wa mababu zako, ni huyo pekee anayeweza kukupa nchi. Ndiye aliyempa Yakobo na ndiye anayeweza kutupa na sisi nchi ya kukaa. Kumbuka ya kwamba hakuna wokovu kwa mtu mwingine. Mtu mmoja aliye na dhamana ya kuwaokoa watu ni Mungu wa mababu zako. Ikiwa una matatizo, muweke Mungu wa mababu zako kuwa shahidi. Mlilie Mungu wa mababu zako, ndiye anayeweza kusikia kilio chako na kukuokoa. Na jina la Mungu, usije ukahangaika na jinsi gani utakwenda kumuita Mungu. Jina la Mungu ni lile ambalo limeitwa, limetambulikana na mababu zako zamani, ndio jina la Mungu. Anasema ya kwamba mimi niko, ndivyo alivyojitambulisha kwa Israeli. Na wewe jina la Mungu wa mababu zako lazima ulitambue na ulijue. Hilo ndilo jina ambalo unalotakiwa kuliita. Amri ya Mungu, hakuna amri nyingi. Amri ya Mungu inasema ya kwamba usiwe na miungu mingine. Mungu wa kweli ni huyo wa kwako. Yule anayekuja kule sio wa kwako na sio wa kweli. Wa kweli ni huyo uliye naye. Usiwe na miungu mingine. Kwa nini watu wakufundishe miungu mingine? Kwa nini watu wakuletee miungu mingine? Waambie ya kwamba mimi nina Mungu wangu, ndiyo huyu niliye naye, ndiye aliyenipa jina hili, ndiye aliyenifanya na ndiye aliyeniweka hapa. Na kwa ajili ya mafanikio yote ambayo unayokusumbua, anasema ya kwamba jenga imani thabiti kwa Mungu wako. Amini wale manabii wake aliowasimamisha katikati yako. Usijenge imani kwa Mungu asiye wako wala kwa manabii wasio wako. Haitakusaidia, hauwezi ukafanikiwa. Angalia Afrika imechelewa kwa sababu wamejenga imani kwa Mungu wa watu wengine na wameamini mitume wa watu wengine, wameamini manabii wengine. Na endelea kuwa mtu wa Yesu. Nikuombe uendelee kuwa mtu wa Yesu. Ikiwa unasema ya kwamba wewe unampenda Yesu, unamwamini Yesu, unamkubali Yesu, unamtaka Yesu, kumbuka ya kwamba Yesu alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mababu zake. Kama mtumishi wa Yesu, hakikisha ya kwamba na wewe umekuwa mtumishi wa Mungu wa mababu zako, kwa sababu ndivyo alivyokuwa Yesu, kama alivyosema mwenyewe ya kwamba mnifuate mimi, lazima muige mfano wangu. Paulo akasema ya kwamba mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Paulo alimwabudu Mungu wa mababu zake kwa sababu Yesu alikuwa mtumishi wa Mungu wa mababu zake. Sina maneno mengi, nikutakie tu uelewa mzuri wa kutosha Endelea kuwasaidia na watu wengine kujua yale mambo saba ambayo yako tete sana kuyaelewa duniani. Na Mungu akubariki sana.